Haleluya, watu wa Mungu. Leo natamani kushare na wewe kitu. Tamani kukujuza kwa wewe ambaye unakuta unahangaika kwa waganga kienyeji, unahangaika kupaka mafuta haya na haya, kila kipodozi wewe unakijua kwa lengo la kutafuta mvuto na kwenda kwa waganga. Kila bango unaloliona limeandikwa kuwa tunatoa dawa za kumvuta mpenzi, sijui dawa za mvuto, dawa za kusafisha nyota, dawa za kurudisha nyota, za kuondoa mikosi. Wewe mote humo unazunguka. Lakini leo hii nataka kukuambia kwamba maombi ndo dawa pekee ambayo inaweza ikakufanya ukawa na mvuto kuliko vitu ambavyo vinasemekana kuwa vina mvuto. Maombi ndo kitu pekee kinachoweza kukufanya ukawa na thamani kuliko vyenye thamani. Maombi ndo kitu ambacho kinaweza kukapandisha thamani ya mwanadamu aliyepoteza kwa staili yoyote ile. Natamani kukujuza hilo. Na nikiangalia kwa sisi ambavyo vile tulivyokuwa na mpaka leo tulivyo, I say, basi tunajikuta tunajifurahia sana na tunamfurahia sana Mungu. Na wakati mwingine unakuta mpaka majirani zetu pale kikosi kazi, unakuta wanakuwa wanasema kwamba nyie wako mbarikiwa ni wazuri ndio maana nguo zinawapendeza. Nyie wako mbarikiwa mna maumbo mazuri ndio maana yani nyie wote mna maumbo ya kufanana. Lakini kiukweli hatuna maumbo ya kufanana. Hatuna maumbo ya kufanana. Ila kitu kinachotufanya tufanane na miili yetu ionekane ni mizuri ni kwa sababu ya zile ibada ambazo na ule mfumo wa ibada ambao baba yetu ametutengenezea, ule mfumo wa kuombaomba mara kwa mara, ule ndio unaofanya tuonekane tuna mvuto kuliko vyenye mvuto. Na tunaelekea huko, tunaelekea tu kutafuta mvuto. Yaani tunatamani wakati mwingine hata watu wailishage kwenda kuangalia mbuga za wanyama Ngorongoro huko Serengeti na wapi, wajage kuja kuona watu wenye mvuto kuliko vilivyo na mvuto. Maombi ndio kitu pekee kinachoweza kukufanya ukawa na mvuto kuliko chochote. Tukiangalia kina Danieli walikuwa na mvuto pamoja na kwamba hawakula vizuri, hawakuvaa vizuri, lakini unakuta walikuwa na mvuto kuliko wale waliokula vizuri. Lakini hapa natamani tumwangalie Esther. Katika Esther 3 naanzia mstari wa 15. Nianzie 16. Anasema basi Esther akapelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme. Mwezi wa 10 ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Ukiangalia ukirudi hapa nyuma 15 anasema hata ilipowadia zamu ya Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu, hakutaka mapambo, hakutaka wanja, hakutaka vile vya urembo, ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme mwenyewe kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Kilichomfanya awe vile, unakuta Esther alikuwa ni mchaji wa Mungu na alikuwa ni mtu wa maombi mara kwa mara, kwa sababu kama asingekuwa muombaji, hata lilipotokea lile tukio la kutaka Wayahudi wote wauawe, asingeweza kusema kwamba tufunge siku 3. Lakini kilichomfanya mpaka akumbuke kwamba kuna kuomba siku 3 ni kwa sababu alikuwaga ni mtu wa kuombaomba na alikuwaga anajua kwenye maombi kunapatikanaga nini, nini kinachotokeaga kwenye maombi. Hivyo nataka nikujuze mtu wa Mungu, kitu ambacho kinaweza kukufanya ukawa na mvuto kuliko vyenye mvuto. Maombi ndo sababu moja. Maombi sio maombi sahihi, sio maombi tu yale ya kuomba kuseta na kuvunja na kushindilia. Maombi sahihi. Je, unataka kujua maombi sahihi ni yapi? Basi usiache kufuatilia channel hii, lakini pia usiache kufuatilia ibada za kikosi kazi. Usiache kufuatilia. Basi unaweza ukajua vile wanavyoomba, lakini pia kuna grupu la wanaofanya njia pasipo na njia, unaweza ukajiunga huko na ukaelewa maombi sahihi ni yapi. Unaweza kusema mbona na mimi naomba lakini najikuta nipo nipo tu. Maombi ni lazima kwanza ya kufanye kuwa mzuri na ya kufanye uwe na mvuto zaidi ya vilivyo na mvuto. Lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Mtoto wa Simba ni Simba. Amen.